Asilimia ya watu wengi wanaoishi hapa nchini Marekani ni wachafu muno.
Mm.
Nyumba zao, asilimia walio wengi na wanaoweza kuumia ni wale ambao wako hivi ambavyo nakwenda kusema. Asilimia ya wengi, ukiingia nyumbani mwake huwezi ukatamani kunywa maji.
Mm.
Kuna maeneo tunafika ili tuingie tuweke mask.
Mm.
Nyumba chamanga ono umaloo chile busasa.
Mm.
Bama chane achi
Mm.
tusafishe manyumba.
Mm.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, labda za kwako.
Ni njema, asante. Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Bienvenu.
Umetokea wapi? Wewe mkaaji wa hapa ama unatokea sehemu nyingine?
Mimi ni mkazi wa jimbo la Pennsylvania.
Mhm.
Ndio.
Na tumekuona huko maeneo haya na mimi ni mgeni pia. Hii labda ni sehemu gani, ni state gani hapa Marekani?
Katika juma hili nipo hapa Minnesota kwa ajili ya shughuli za kiutafiti na za kiubinafsi ambazo tunazifanya kwa mwaka mara nne.
Mhm. Mhm. Okay, na unajihusisha na nini labda? Maana inaonekana wewe ni mtu wa kusafiri sana na vile.
Yeah, mimi najihusisha na kikundi kinachoitwa
Mhm.
MAB ambayo ni mwanaharakati wa afya ya binadamu.
Okay. Okay. Mm.
Ndio.
Na nini kimekuleta mahali hapa siku ya leo?
Mwaka huu hii ni sehemu pekee ambayo tumechagua hapa Minnesota kwa sababu pia pana wakimbizi kutoka kwetu Afrika, na hivyo tunakuja kufanya sensa ya kujua namna watu hapa Minnesota wanavyoishi, lakini pia kuangalia mazingira yao yanakuwaje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay, asante kwa hayo madogo. Na nini umegundua kwa muda huu mfupi ambao umekuwa hapa kwenye state ya Minnesota?
Nitapenda niende kwa ujumla.
Ndio.
Tumegundua ya kwamba katika tafiti zetu tumekuja kugundua ya kwamba asilimia ya wakimbizi wengi kutoka Afrika,
Mm.
ukiwaona nje ni tofauti na maisha ya ndani.
Mm. Okay.
Na hiyo ikasababisha sisi tuanze mchakato wa kuwa tunatoa hamasa ya watu kuwa na usafi wa mazingira na hasa pale ambapo wanapoishi, kwa sababu hata hivyo wale wanaotoa nyumba kwa watu wanahamasisha ya kwamba nyumba zao ziwe na usalama.
Mm. Mm. Ndio.
Na tulipokaribishwa katika nyumba hii ya Mkenya, ukiangalia mazingira yake hata wewe mwenyewe unaweza ukasema kwamba yes, anajitambua na anajua maana ya afya ya kibinadamu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ninachoweza kukisema ni kwamba asilimia ya watu wengi wanaoishi hapa nchini Marekani ni wachafu muno.
Mm.
Nyumba zao, Asilimia walio wengi na wanaoweza kuumia ni wale ambao wako hivi ambavyo nakwenda kusema. Asilimia ya wengi, ukiingia nyumbani mwake huwezi ukatamani kunywa maji.
Mm.
Kuna maeneo tunafika ili tuingie tuweke mask.
Mm. Kweli?
Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini watu wengi ni wachafu kiasi hiki wakati wapo katika miji ya watu iliyoendelea.
Mhm. Miji ya kizungu sio?
Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tukaona ya kwamba tuwe na nafasi ya kutoa hamasa.
Mm.
Mama zetu na binti zetu ni watu pekee ambao swala la usafi wa mazingira ya nyumbani huwa lipo mikononi mwao, ijapokuwa kwa wanaume ni asilimia chache.
Mhm. Ndio.
Lakini unavyoweza kumwona mtu labda kwenye sherehe ukaona alivyojinawili, nguo ya 800, lakini ukaenda kwake na shida hii ni moja, akiwa ni rafiki yako yuko hivyo, hata wewe unamwogopa.
Moja. Kwa hiyo huwezi mshauri kabisa.
Sisi tunashauri, lakini wengi wanaogopa.
Mm. Mhm.
Sasa kama na wewe ni mmoja ya ambao usafi wa nyumbani ni mgumu, anza leo.
Mm.
Tuliwahi kwenda kwenye jimbo moja linaloitwa Utah.
Mhm.
Tulipotakiwa kwenda, tulikaribishwa kwenye nyumba nyingine tofauti na kwa mhusika.
Kwa nini? Sababu vile.
Eti alituambia nyumba yake haina ice, ina joto.
Ah.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa,
Kwenda sehemu nyingine ambako kunapatikana AC.
akatupeleka kwenye nyumba ya usafi ya jirani.
Kwa hiyo shida haikuwa AC, ilikuwa ni usafi.
Uchafu.
Ah, okay. Na unawashauri vipi watu kama hao? Maana sote tunajua usafi ni muhimu, kuna magonjwa ambayo yanatokana na kutokuwa na usafi.
Usafi ni kipengele muhimu cha mwendelezo wa maisha ya binadamu.
Mm.
Kilicho kizuri kinapooza kinaleta athari kubwa.
Mm.
Ninachowashauri, kama tunavyoonekana wasafi nje kwenye masherehe, ndivyo tunavyotakiwa nyumba zetu ziwe safi.
Mm. Mhm.
Kuna wengine, unaona hiki kiti
Labda Ndio.
akiona kimeshakuwa uchafu anaenda kukiuzia nguo.
Mm. Oh. Sasa hiyo ni kuharibu.
Sasa hiyo inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, wiki jana tulikuwa eneo fulani kwenye harusi na rafiki yangu mmoja ambaye tulitoka naye Afrika.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, vipi hujaoa? Akasema niko hapa kuangalia angalia, labda naweza nikapata, lakini hao watoto wa huku unaweza ukamwona ni mzuri hivyo, lakini kwao
Mm. Mhm.
anatoka kudepo.
Okay, tumeelewa na pia tunaombi kwako kwa sababu sisi tunatizamwa na watu wengi tofauti mbalimbali, hususani hao ambao najua ujumbe wako unawalenga. Labda ungeweza kuwapa ujumbe huo katika lugha ile ambayo wengi wataielewa, maana tunajua Kiswahili sio lugha yetu ya asili.
Sawa, mimi nipo hapa kwenye TV hii ya Masters TV.
Ndio.
Ninachopenda kusema mkibembe, si ndio hivyo?
Mm. Ndio baba.
Nyumba chamanga ono umaloo chile busasa bama chani achi
Mm. Mm.
Tusafishe manyumba,
Mhm.
tusafishe nyumba. Nyumba chamanga chilemo tobole ule bamu uchwa tikya anyabakeni lumbaka lwa nyumba chimulema batumanga uno. Unasanga chitu ache bamanetu omasherehe o wachwa ibole zaidi ya hano. Hata chilya mbeketi chikibo chibwa trash chikitumilwa usafi. Chitu ache chamanga chimo yose ububala
Mm.
lumbaka lwa busasa wachwa na wabo. Wanu ushauri babondo tole ane na busasa bwa machumba. Hano ni la Minnesota nile mwa Mkenya tamamwake tuyungwa fyeri. Kwa hiyo ubunge labda nishina ule, lakini ule batu wa muchimba ma Walmart, Walmart chino Walmart
Ndiyo.
una ya Walmart ule madawa mausafi, ule masabuni mausafi manyumba ya kila nositu yani tole ane na buchafu na enge twasonena tatu bechu wabondo tatukyubwelelana. Ina maana ubi unamoni ile mchafu mwane omogopi mbwira labda na olokelo, lakini ibwelana ikibetu yangene ole ni kweli ule chimo siri unaya otenda nno malwa chimanga pia macho uchwa lumbaka bula busasa bwa nyumba bino tule bipindi ya yuchana unasanga mto shuka yake mutumia inayosesama ya mwibuira.
Mm.
Kwa hiyo tubadilie tole anena busasa. Busasa tabule bwangene emu ya MAB imusaki amasa ubabondo tole ane na busasa. Tole Minnesota meshi bino twashikala kama mwechi wa mwechi 12 mwechi wa 11 tumuleka ratiba tushewo nikitu uba Arizona o unge tumungole vumbi o sana o Arizona tumuchwa o tungwa bole babondo nabe tumochwa na taarifa tumulochi walale ambondo twaingire tungwa bole
Mhm.
ule nyumba mu uyu unayo bu eke waza mule miyebi na unta ukiwa miyebi tobadili ule bu eke ule unaye o umutamanu iso e mayolo. Kwa hiyo yono ushauri ucho mtangazaji wa Mastaz TV.
Asante kaka Bienvenu, tumeshukuru. Asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha leo. Tumeshukuru kwa ushauri wako mzuri, na ninatumaini jamii yetu ya Wakongomani, hasa kabila letu la Wabembe, watakwenda kuelewa hili na watalifanyia kazi. Asante mpenzi mtazamaji pia kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha usafi wa mazingira. Asante, tuonane kwa wakati mwingine. Chao.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.